Wa kuwa ya wanawake, lakini katika kaunti ya Kajiado idadi kubwa ya wanaume wameanza kujihusisha na biashara hiyo. Wanaume wanaojihusisha na biashara hii ya ususi pamoja na mapambo wanasema kuwa wameamua kujihusisha nayo kwani ina faida kubwa. Na wanawake wameonekana kuwa na wasiwasi, wakielezea hofu kuwa huenda wanaume wakapokonya kazi hiyo.
Na feel vizuri sana kutengenezwa na mwanaume, ila nahofia wanakuja watatushinda juu hii kazi ilikuwa ya wanawake mara ya kwanza, lakini saa hii wanaume wameanza kutushinda, na ningependa kuambia wanawake tujikaze ili wanaume wasitushinde.
Nilipenda hii kazi juu nilikuwa naona hakuna vijana wengi wanafanya hii kazi, na nikaamua nikasomea, nikagraduate. Sasa ndio na mimi najaribu kufunza hata wengine. Sana sana napenda kufunza vijana wakuwe kama mimi, wafike kwa hii level nimefikia.
Hii kazi iko na potential, kazi ya beauty na hairdressing iko na potential juu unapata ukifanya beauty kuanzia kichwa, kunyolewa, facial, nini, shingo, kuteremka mpaka mguu, yote ni beauty.
Kuna wengi ambao tumekuwa tukisaidia ambao hawana fedha za kujikimu katika maisha yao, kuanzisha kazi zao. Tungetaka kuomba serikali kuwe na kiti ambayo inaweza wale wa vijana wakapata pesa za kuanzisha zile biashara, ndiposa wakajikimu katika maisha yao.
Mtazamaji.